Siku ya leo Mwijaku akiwa kama mwenyekiti ameongoza vijana ambao wao wamejitolea kumsaidia Rais Samia kuzungumza kuhusiana na yale mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Wao ambao wamejipa jina la Chawa wa Mama wamezungumza leo na waandishi wa habari wakieleza dhamira yao kuu wao kujiita chawa, lakini pia kujitambulisha, wakiweka mikakati yao namna ambavyo watakuwa wakimsaidia rais kwenye kuzungumza, haswa kwa baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Wao wamejielezea kwa namna yao, nafasi yao, akiwemo Mwijaku pamoja na mtangazaji wa muda mrefu Maimartha Jesse, huku akiwa na wadau wengine mbalimbali ambao wakizishikilia nafasi nyingine na wote wakiwa ni kwenye rika la vijana. Sikiliza hapa wanafunguka na kuelezea dhamira yao.
Kumekuwa na malumbano mengi sana mitandaoni, kwenye mainstream, kwenye online. Watu wanarushana maneno, chawa mama ni wakina nani? Wanajihusisha na nini? Kuna watu wanawataki, kuna watu wanawasifia na kuwasupport. Kwa hiyo nia na madhumuni ya mkutano wetu huu ni kwanza kuclarify au kuwekana wazi chawa mama ni watu gani, chawa mama wanafanya nini, wapo kwa sababu gani? Hilo lazima tuwekane sawa, mheshimiwa, kwa sababu tumeona hata baadhi ya viongozi wakubwa wa vyama vingine wamekuwa katika kauli mbiu zao wanasimama kwenye majukwaa wanasema, wanamwambia Mheshimiwa Rais apinge uwepo wa chawa.
Yes. Chawa.
Inawezekana wao neno chawa wamelichukua kutokana na kamusi ya Kiswahili, definition yake inapotoka kwenye kamusi ya Kiswahili, lakini the same meaning ambayo ipo kwenye kamusi ya Kiswahili ukiinterpret kwenye maisha ya kawaida ni quite different na vile wanavyodhania wao.
Yes.
Sisi kwanza ni muunganiko wa vijana wazalendo wa Kitanzania unaotuona hapa, ambao tunaamini Watanzania wote ni wamoja, haijalishi dini, kabila wala rangi. Tunaamini wote ni wamoja.
Wamoja.
Ndio muunganiko wetu Chawa Mama. Tuna katiba, tuna sheria, kanuni tumejiwekea kama muunganiko wa Chawa Mama. Na huu muunganiko au umoja huu una vision na mission. Sisi hatukujiokota tu barabarani tuseme sisi ni Chawa Mama kama wao watu wanavyo interpret dhana kubwa ya Chawa Mama. Sisi tofauti. Hao wote unaona hapa wako nchi nzima. Nchi nzima katika taifa hili utakutana na chawa wa mama ambao unaweza ukasema mpambe. Mpambe unaweza ukasema ni mtu anayetoa wasifu. Mtoaji wasifu ni mtu anayezungumzia impact, yani ile kitu cha baadaye kilichotokea. Ndio maana halisi ya Chawa Mama. Kwa hivyo sisi tuna vision. Vision yetu inamgusa Mtanzania mmoja mmoja aliyokuwepo, yuko mkoani, yuko hapa, inamgusa. Na tuna mission kwa mtu mmoja mmoja inamgusa. Nianze na vision. Kila siku tumekaa tukinadi, sisi Chawa Mama, vision yetu ni kila Mtanzania mzalendo aweze kuenjoy keki ya taifa. Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa, na hichi unachokiona sasa hivi tumekaa katika ukumbi huu tukiwa peaceful, usikii mlungurumo, usikii kitu kinaruka huko, usikii nini nimepigwa huko, hausikii ndege za vita.
Ndege za vita.
Hii ndio keki ya taifa kwa kubwa, amani na umoja tuliokuwa nao. Kwa hiyo vision yetu, kila Mtanzania kwanza aweze kuenjoy keki ya taifa ya taifa hili. Hiyo ndio mission. Sasa tunakuja kwenye hiyo ndio vision yetu.
Yes.
Mission yetu, kila sehemu ina kiongozi. Tunaposema mission ya Chawa Mama ni kumtaka mama atuvushe 2025. Whether you like or not, sisi tuna uono, vision yetu tunataka lazima mama atuvushe 2025 tukiwa na umoja huu huu ambao sasa hivi tuni yake kila mtu anaenjoy.
Oh not.
Kwa hivyo umeona utofauti wetu sisi na vile watu wanavyotuattack. Sisi hapo unatuona hapa, keki ya taifa tunataka hata yule ambaye yuko ACT aenjoy, hata yule aliyokuwepo Chadema aenjoy, kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu Rais wetu Samia Suluhu Hassan Daktari anatuongoza wote bila kuweka makundi yoyote.
Yes.
Kwa ndio maana tunataka keki ya taifa kila mtu aenjoy.
Na sisi sasa, kwa sababu keki ya taifa wote tunaenjoy, sisi kama chawa tukasema hapana, mission yetu ni moja, sisi tunataka kama tayari rais namba moja anatekeleza wajibu wake, sisi tunataka mama utuvushe 2025. Tutafanya nini? Watu wanasema we nyinyi mmekaa tu, mnanadi, mnaropoka, mnafanya nini? No, sisi hatunadi, haturopoki. Sisi tuna ajenda hai ambazo zinatufanya kutuvusha hapa tulipo kwenda hatua inayokuja, kwamba tutakuwa na umoja ambao tayari Mheshimiwa Rais ameutengeneza kwa Tanzania wote. Ndio maana chawa mama tumekuja na ajenda. Hizi ajenda zetu, mimi, wewe, uwe Mpogolo, uwe Mfipa, uwe kabila lolote, utatamani kuwa sehemu ya historia hii. Utatamani kuwa sehemu Nani hapa asiyependa keki ya taifa itafune?
ya historia hii. Hakuna.
Kila mtu anatamani. Nani asiyependa baada ya keki ya taifa kuandaliwa kuwa pale? Nani asiyependa kuvushwa kuendelea kuitafuna hii?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo nichukue wito huu, ndugu zangu, kaka zangu, nilimuona Lema akiwa Arusha anazungumza, ni kaka yangu, swaiba yangu, tunaheshimiana naye vizuri, lakini alituataki, anamwambia rais aachane na chawa. Namwambia hapana, wewe overinterpret, umekaa nje miaka kadhaa.
Yes.
Uliondoka. Mimi nilitegemea akikaa nje Ulaya atakuja na reason behind kuhusu chawa wa mama. Yaani angesema hawa chawa ni watu gani? Kuliko kusimama kwenye jukwaa kusema chawa mama, rais kaa mbali na chawa. No. Rais anafanya vitu vingi vizuri. Nani ataweza kukuambia wewe kama mtoto wa shule anatakiwa aende bure shuleni? Yeye tena asimame kwenye mic aseme wewe uko nyumbani mpeleke mtoto wako shule bure. Ni kazi yetu sisi, yeye kasha play part yake.
Yes.
Hiyo ndo kazi mojawapo ya mama.
Jamani, hayawi hayawi sasa yamekuwa chawa mama, chama cha wazalendo, taasisi ya wazalendo, na wakati wetu ndio huu hapa. Kama ambavyo amezungumza mwenyekiti Dar es Salaam, Bwana Burton Mwijaku, wembe ni ule ule. Jamani, sisi tunaendelea kuwa mabalozi wazuri wa serikali yetu, wa viongozi wetu. Mara kadhaa tunatembea maeneo tofauti tofauti, tunaona mji mzima unajengwa. Uongo uongo jamani? Hiyo ndio keki anayozungumzia mwenyekiti Mwijaku. Keki hii hailiwi na CCM peke yake. Tumeona wenzetu, kaka zetu, kaka yetu Lema alikuwa nje ya nchi. Jamani, amerudi hajarudi? Amerudi kula keki huyo, na viongozi wengine ambao walikuwa hawana amani ya kukaa nchini, lakini kilichowarudisha ni keki ya mama. Jamani, mama anatuweza. Chawa mama oye!
Oye.
Chawa mama!
Oye.
Chawa mama!
Vaa tunakuvaa.
Asante.